Muda wa siku 6 zilizopita hatukuweza kukuletea habari kupitia runinga yako ya kipekee ya habari hapa nchini Kenya ya KTN News. Na kama ilivyo wazi, masafa ya kupeperushia matangazo ya runinga yetu yalikuwa yamezimwa na mamlaka ya mawasiliano nchini pamoja na masafa ya runinga za NTV, Citizen TV na Inooro TV. Sababu ikiwa ni uapisho tata wa Raila Odinga wakati wa hafla iliyoandaliwa katika bustani ya Uhuru Park. Serikali nayo ikatangaza kuwa televisheni hizi zitasalia kufungwa hadi uchunguzi uliokuwa ukiendelea ukamilike. Na hii leo mamlaka ya mawasiliano imetoa idhini tena kwa KTN News na NTV kurejelea matangazo yake, huku Citizen TV na Inooro TV zikisalia kukosa matangazo. Tunapoanza matangazo yetu jioni ya leo, tunaahidi kuendelea na kile tunaamini kuwa ni jukumu letu kuu na muhimu la kuweka kwenye ratili wote walio mamlakani. Mamlaka haya yako mikononi mwa taasisi kadhaa kwenye mabunge ya kaunti, afisi za magavana, bunge la kitaifa, bunge la Senate, baraza la mawaziri na hata kwa afisi ya rais. Tuna imani kuwa wote walio kwenye mamlaka hizi wanatambua umuhimu na jukumu la wanahabari kama ilivyoratibiwa kwenye katiba ya mwaka 2010 ambayo Wakenya waliidhinisha kwenye kura ya maamuzi. Karibu tena kwenye KTN News. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa hiyo kuu. Baada ya kufungwa kwa siku 7 na mawimbi ya matangazo ya runinga za KTN News, NTV na Citizen TV pamoja na Inooro, matangazo yamerejea katika mbili ya runinga hizi ambazo ni KTN News na NTV. Hata hivyo, runinga ya Citizen TV na Inooro TV zitasalia kufungwa kwa sasa. Lakini chanzo cha kufungwa kwa televisheni hizi kilikuwa nini? Na je, Wakenya wamehimili vipi kufungwa kwa runinga hizi kuu nchini? Mwanahabari wetu Ali Manzu anatufungulia taarifa zetu akiangazia safari ya kuzimwa kwa mawimbi na masafa ya matangazo ya runinga hizi.
Na kuwanyima nafasi ya Uhuru ambako kiongozi wa NASA Raila Odinga alitarajiwa kula kiapo cha rais wa wananchi, jambo ambalo serikali ilionekana kutolifurahia na kukerwa na upeperushwaji wa uapishwaji kwa njia ya moja kwa moja kutoka bustani ya Uhuru na kupelekea mawimbi ya kupeperusha matangazo ya televisheni hizo kuzimwa baada ya kukaidi agizo la kutoangazia uapisho huo. Baada ya siku moja, Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Mawasiliano waliitisha mkutano na wanahabari na kutangaza kuwa uchunguzi unaendelea juu ya kuzimwa kwa televisheni hizo.
That as a result of what happened yesterday, we have commenced a wide-scale investigation targeting individuals and organizations who include but may not be limited to certain media houses. We will act decisively, but strictly according to the law.
Huku shinikizo na jitihada za kupambanua kitendawili hicho zikiendelea, mwanaharakati Okiya Omtatah aliwasilisha kesi siku ya Alhamisi ya kuishurutisha mamlaka ya mawasiliano nchini kuziwasha televisheni hizo, jambo ambalo lilifaulu, ila akapata pingamizi wakati alipofika kuwasilisha amri ya mahakama.
I really do not know why they are behaving as they are doing, but I think they are living in a fool's paradise. They think that orders have not been served.
Haikushilizia hapo, mahakama pia ilitoa amri ya kutokamatwa kwa wanahabari wa NTV ambao walidaiwa kulengwa hasa baada ya kuandamwa na maafisa wa usalama ili kuwakamata kutokana na misimamo yao katika utendakazi, ingawa hawakukamatwa.
We were informed by very reliable sources that policemen were downstairs, and what they wanted to do was to arrest us when we leave the building.
Kutokana na haya, KTN News ilisalia kutumia mtandao ili kupeana haki hii muhimu iliyonakiliwa kwenye katiba kuwafahamisha Wakenya na matukio makuu ya siku, huku wengine tukiitumia mitandao ya kijamii pia kuwaelezea Wakenya na matukio ya kila dakika. Hadi alasiri ya leo, hatimaye serikali iliwasha mitambo iliyoruhusu vituo vya televisheni vya KTN News pamoja na NTV kurejea hewani, huku hatma ya televisheni ya Citizen na ile ya Inooro ikiwa haijabainika, hasa baada ya kuwasilisha kesi mahakamani wiki iliyopita. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Mapema hii leo mashirika ya kutetea haki za binadamu